Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mmoja hapa anasema mimi ni Bernard, nina shida sana, nina mama mmoja rumande, imekuwa shida kumtoa kwa dhamana. Mimi nimezungushwa mpaka nimechoka. Wakili anasikiza hilo, atakuwa akitueleza mengi zaidi. Mwingine anasema hujambo Zubeda, kila siku uko smart, asante sana. Waulize hivi, mbona unakuta kesi kidogo tu ilhali huyo mtu atawekwa rumande miaka nenda miaka rudi? Ni Julius Waratiri anasema KTN sitoki. Asante sana. Kwanza kabisa ni jana katika hojaji ya jaji mkuu ambapo Jaji Said Chitembwe alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na utoaji wa maamuzi ya dhamana. Tumsikilize.
But as you sit as a judicial officer, you should be able to sift out what has been brought for serving other purposes and what has been genuinely brought as a court case. And I'll give an example, like granting bail. I can't understand why a court will take a whole month to grant bail or deny bail. You'd rather even deny so that this party can go to another court. But if you take two weeks, the spirit of the Constitution is that nobody should stay indoors. There, I agree, there are those cases with compelling reasons. If we have people charged with terrorism, you can't just grant them bail. There are heinous offenses which are committed. You cannot grant bail. But sometimes I can't understand why somebody charged with a corruption offense is a whole governor. Can he run away, surely? And if he will, are we not having any ways of bringing him back? And the bail application takes a whole month. Maybe the governor is in custody. That is, it's not that because a governor is maybe well paid and whatever. Even the simple cases, why should somebody charged with assault stay indoors for 1 week, yet the magistrate is grumbling with whether to grant or not to grant bail?
Leo studioni tuko naye wakili Danstan Omari, ameshughulikia kesi nyingi, mamilioni ya kesi. Na leo anataka tungependa atuelimishe zaidi kuhusu dhamana. Umemsikiza Jaji Chitembwe hapo jana akihojiwa kuhusu swala hili, akiulizwa ni kuhusiana na kuachiliwa kwa dhamana kwa washukiwa. Shukrani sana wakili kwa kuwa nasi. Hujambo?
Sijambo, mzima na wale wanaotutazama kutoka KTN News, hamjambo wa Kenya na ulimwengu mzima.
Asante sana wakili, tunafurahi sana kukuona ukiwa na afya nzuri kama kawaida. Kwanza kabisa huwa mahakamani pale tunasikia mshukiwa ameachiliwa kwa dhamana, amepewa mdhamini, amepewa pesa taslimu. Tufafanulie kwanza, dhamana ni nini? Mdhamini ni nini?
Jambo la kwanza kwa Mkenya ambaye haelewi taratibu za sheria, kipengele cha 49(1)h kinasema kwamba mtu anaweza achiliwa dhamana.
Naam.
Dhamana inakuwa mara tatu. Dhamana ya kwanza ni ile ukishashtakiwa, unashtakiwa pale, mashtaka yanasomwa, kisha wakili wako ama wewe mwenyewe unaomba koti kuachilie kwa dhamana. Koti ina njia tatu. Kwanza, ulipe fedha cash, inaitwa cash bail. Fedha zile ambazo mahakama imekuelekea, zile fedha zitafungwa mpaka kesi itakapokamilika. Ikiwa utaachiliwa, basi fedha zako utarudishiwa. Ikiwa utafungwa, zile fedha zako utarudishiwa. Hiyo ndiyo dhamana ya inayoitwa cash bail. Cash bail iko mara mbili. Kuna cash bail kwa police station. Ikiwa umeshtakiwa, yule OCS, ule kiongozi wa polisi kwenye police station, ana uhuru wa kukuachilia kwa dhamana ya cash bail, hivi kwamba ulishtakiwa Ijumaa, anakuachilia na shilingi 10,000. Jumatatu unaletwa Milimani kotini, ile fedha yako kabla hujashtakiwa kotini unarudishiwa pesa zako, unakuwa mfungwa wa serikali. Ukishtakiwa, mahakama pia inakupa cash bail. Kwa hivyo dhamana ya kwanza ni cash bail. Dhamana ya pili ni bond.
Ile ambayo unaweka property inafungwa kotini. Bond ni property kama gari, utaleta logbook, utaleta search ya ile logbook ama title deed ya nyumba ama ya shamba, ambayo ile ni mali ambayo inafungwa. Title deed inabaki kotini, logbook inabaki kotini, na kisha kuna mdhamini hasa yule ambaye ile mali mwenyewe. Kumbuka kwamba Mkenya, ujue kwamba wewe ukishtakiwa kama Omari na gari lako ni la Omari, huwezi tumia property yako kujisimamia. Itakuwa property ya mtu mwingine, na yule mtu atakuja kotini ndiye atakayesimama na kula kiapo na kusema kwamba huyu Omari namsimamia, namjua vema, uhusiano wake ni huu, na mimi niko tayari, iwapo hata kuja kotini ile dhamana itapotea. Dhamana ya tatu ni dhamana inaitwa personal bond, hivi kwamba koti inasema kwamba wewe uweke signature peke yake. Kwa mfano, umesikia jaji akisema kwamba haina haja kumfunga governor sababu hawezi toroka. Ikiwa wewe unajulikana, ikiwa wewe una ile pay slip ya serikali, ikiwa wewe ni mfanyikazi wa dola wa umma, basi unaweka kidole kwamba iwapo nitatoroka mimi nitapeana serikali shilingi 100,000 ama shilingi 10. Unaachiliwa bila kuweka fedha kotini ama unaachiliwa bila kuweka property kotini. Kwa hivyo dhamana ziko tatu.
Na tukiingilia hapo umemalizia, kuna wale ambao labda unajulikana, wanajua kwamba hautaenda mahali. Kwa kuangazia hizo dhamana tatu ambazo umetueleza sasa hivi, ni vigezo gani vinatumiwa wakati wa kuamua mshukiwa ataachiliwa kwa kutumia dhamana gani, kwa kutumia vigezo gani? Kwa sababu umetuambia kama hiyo ya mwisho unaweka kidole saini yako, unajulikana kwamba utapatikana mahali fulani. Ni vigezo gani ambavyo jaji anafuatilia kabla ya kumpatia dhamana yule mshukiwa?
Mkenya, tuelewane kwamba kabla ya kupitisha katiba ya 2010, ikiwa ulishtakiwa kwa jinai ya kunyang'anya kwa njia ya kimabavu, robbery with violence, kwa kikatiba ya wakati ule haungepewa dhamana. Iwapo ungeshtakiwa kwa kosa la mauaji, basi haungepewa dhamana. Iwapo ungeshtakiwa kwa kosa la kujaribu kubadilisha ama kupindua serikali iliyoteuliwa kihalali, kosa la treason, haungepewa dhamana. Makosa yote ambayo yale adhabu ilikuwa ni kifo, hakukuwa na dhamana. Wakenya wakapitisha katiba mwaka 2010 na kuweka kipengele cha 49 1H ambacho kinasema kwamba dhamana ni haki ya kila mtu, lakini iwapo kuna compelling reasons, kuna sababu ambazo zinalazimu koti ikunyime na zile sababu, sorry, na zile sababu kidogo. Samahani, nafikiri tunaweza endelea.
Naam, endelea na kusikiza Omari.
Nafikiri niko hewani.
Naam, bado tunakusikiza.
Asante, asante. Unajua vijidude saa zingine vinafanya sarakasi zao, sisi tuko pale tushafunzwa kuziangalia.
Haina tatizo. Naam.
Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba iwapo mahakama itasikiza upande wa serikali na serikali iweze kutoa sababu za kutosha za kuzuia mtu kunyimwa dhamana, basi utanyimwa ile dhamana. Sababu za kunyimwa dhamana ndizo hizi. Wewe ni kitu kinachoitwa flight risk, haujulikani unakoishi. Wewe ni mtu uliyekamatwa, hujulikani kwako, huna ndugu zako, huna baba zako, huna mama yako, huna mtu ambaye unajulikana unakoishi, hauna nyumba. Na pili, wewe ni flight risk kwa sababu wewe si Mkenya, Wewe leo ni Mnigeria, umekuja hapa, hujulikani na mtu, umeshtakiwa na kosa la kuendeleza mihadarati, basi utanyimwa dhamana. Kipengele cha pili ambacho katiba imesema kwamba ni compelling reasons ni uzito wa mashtaka ambayo unayatarajia kuangalia. Je, serikali itaonyesha kwamba makosa yale, adhabu iwapo utapatikana kufungwa itakuwa ni adhabu kali. Sababu ya tatu ni kwamba wewe una uwezo wa kuingilia mashahidi, ama umejaribu kuingilia mashahidi, umewapigia simu, umewathreaten, umewatisha. Basi ikiwa ushahidi utaletwa kotini kwamba umewahi kutisha wale ambao watakuja kutoa ushahidi. Kwa mfano, wewe ndio governor na wale ambao wanatakana kuja kupeana ushahidi ni wale ambao ni wafanyikazi wako. Basi ikiwa wewe ni ulikuwa kamanda wa polisi na wale wanaokuja kupeana ushahidi ni askari ambao vyeo vyao ni vya chini, basi ikionekana kwamba wewe umejaribu kuwatisha, basi utanyimwa dhamana. Nne, iwapo itaonekana kwamba kuna mara 2, 3, 4, 5, 6 umewahi kupewa dhamana na ukatoroka, waranti zikatolewa, ukaenda kukamatwa, basi mahakama itakunyima ile dhamana. Kwa hivyo sababu za kunyima mtu dhamana zimetoka kwenye kipengele cha 49 na zimewekwa kwenye Judiciary Bail and Bond Terms Policy, ya kwamba zile sababu koti inafuatilia, ile koti haiangalii kulingana na vitu zake. Kuna Bond and Bail Terms Policy ambazo mahakama wamekusanya, mawakili wakakuwepo, watu wakakuwepo, kila mtu akakuwepo, ikakubaliana kwamba hii ndio taratibu ya kufuata. Kwa hivyo kunyimwa kwa dhamana ama kupewa kwa dhamana kumeorodheshwa. Swali la mwisho kwa kipengele hicho ni kwamba je, mahakama inapopea nyima mtu dhamana, kwa nini nyime mtu dhamana? Afungiwe ndani. Kwa hivyo mahakama itaangalia kwamba yeye ni tisho kama lile na utawekwa ndani mpaka kesi imalizike, ama utawekwa ndani wale mashahidi, hasa kwa watoto. Kwa mfano, wewe umeshtakiwa kwa kosa la kumnajisi mtoto wako, defilement ama ile incest, na ule mtoto anaishi kwa nyumba yako, wewe ni baba, umelala na mtoto wako, umeshtakiwa kwa lile kosa. Ukipewa bond utarudi kwa ule mtoto ambaye ulimdhulumu. Basi mahakama itakufunga sababu ya ule mtoto ambaye bado anahitaji usalama kule nyumbani mpaka kesi itakapokamilika. Kwa hivyo ni sababu nyingi ambazo zinaweza fanya mtu anyimwe dhamana, lakini tukiendelea mbele nitaelezea kwamba je, kunyima mtu dhamana, pre-trial detention, sheria inasema nini?
Naam. Naam.
Tukisonga mbele,
Naam, lakini ndio tuingilie swala hilo pia. Sheria pia inanakili muda ambao inastahili kuchukua kabla ya mtu ama mahakama kuamua endapo itamwachilia mtu kwa dhamana au la. Kwa sababu umemsikiza pale pia Jaji Chitembwe akisema kwamba kwa nini ichukue mwezi mmoja kwa mahakama kuamua. Je, kuna muda ambao umewekwa na sheria kwamba mtu aachiliwe kwa kuzingatia muda huu?
hili swala tumebishana na mahakama kwa muda mingi. Katiba ya Kenya kipengele cha 23 na 24 na uangalie kipengele cha 49 kinakusudia kwamba bail ni automatic, lakini utapata kwamba mahakama zimeanza kutengeneza jurisprudence ambapo mawakili lazima wabishane, DPP apeane ushahidi, alafu mahakama iende kuamua bail baada ya wiki mbili, baada ya mwezi. Hili halimo kwenye sheria zozote. Ndugu zangu, ukiangalia bail application katika magistrates court, katika mahakama ya magistrate, mtu akishtakiwa saa hiyo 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 wakili anafanya application ya bail.
Kuna practice imetokea mahali haiko kwenye sheria. Iwapo mtu ameshtakiwa kwa kosa la murder katika High Court, eti unashtakiwa, unasema wewe hukuua, alafu wakili lazima arudi afanye application ya bail, DPP asaviwe, DPP ajibu, wakili ajibu, mupewe tarehe ya kuja kuzungumza, jaji ndiye apeane tarehe ya submissions, alafu ndiye aende kuandika pale. Washtakiwa wa murder wale wako rumandi saizi, inachukua muda wa miezi 6 ama mwaka kuamua kitu rahisi kama bail. Mimi naunga mkono Justice Chitembwe aliposema nini iko pale, wewe amua huyu mtu asipewe dhamana aende. Lakini kuna sababu nyingi ambazo mahakama huangalia. Kwa mfano, kuna kitu kinachoitwa public policy, hivi kwamba leo mtu akiua mtu aachiliwe kesho, ule mtu watu watasema kwamba kumbe hata kuua mtu ni kitu rahisi, unamuua unarudi kesho. Kwa hivyo judiciary ina kitu ambacho kinaitwa public policy inachotumia. Kesi za corruption ambazo nimefanya mingi zaidi vile ulivyosema, utapata kwamba zile ni kesi zinaitwa high profile. Mahakama imeshurutishwa kwa sababu ya public pressure kukataa kupeana uamuzi wa bail kwa wiki 2, kwa wiki 3, lakini haiko kwenye sheria. Ninawaambia wale mahakimu kwamba siku ambapo utasimama pale kama Justice Chitembwe kung'ang'ania kiti cha CJ, utaulizwa hilo swali, kwa nini ulichukua wiki 3 kuandika ruling ya bail? Ruling ya bail ni kitu ya dakika 3. Tunakwenda koti zingine, mtu anakwambia mimi sitaki mambo mingi, wewe prosecutor, kwa nini huyu mtu asiwekwe bail? Prosecutor anaeleza kwa dakika 5, wakili unaulizwa ni kwa nini. Authorities ziko ambazo zinasema kwamba bail kila mtu apewe. Wakati bail ilipeanwa mara ya kwanza 2010, makoti kwa mada, koti zilikataa. Kivipi? Ile dhamana waliopeana ni pesa ambazo mtu hangeweka. Nikupe mfano, kesi zilipoanza za corruption, kesi ya kwanza ilikuwa NYS, walinyimwa bail, tukaenda High Court wakapewa bail. Kesi zikakuja, kwa mfano kesi ya ule governor wa Marsabit Ole Lenkurul alipiwa cash bail ya 100 million shillings. Is it reasonable?
Hebu shikilia.
Kwa hivyo sheria ziko, mahakama inafanya mambo zake.
Naam, shikilia hapo. Tunarudi muda usio mrefu utuelimishe na mengi zaidi. Kuna mmoja hata amekuuliza kwani wewe mbona huja apply kuwa jaji mkuu? Mtazamaji, tunarudi muda usio mrefu na kusihi usiondoke.
This is KTN News.